Naam, nikusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Jumapili nyingine tena nikiwa hapa hapa katika kanisa la FPCT Mafiga lililopo Morogoro mjini chini ya mchungaji kiongozi Julius Fumbo. Ni Jumapili ya kwanza kabisa ya mwezi wa 12 katika mwaka 2024, na katika Jumapili ya siku ya leo tumepata kuhubiriwa somo zuri sana kutoka kwa mhubiri wetu mchungaji kiongozi Julius Fumbo linalosema ya kwamba faida zenye baraka kwa mtu anayemtumikia Mungu. Na pia tulipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wateule wa Mungu kutoka katika kanisa hili la FPCT Mafiga, nao walikuwa na haya ya kusema.
Asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Fales Benjamin, nasali katika kanisa hili la FPCT Mafiga linaloongozwa na mchungaji Julius Fumbo. Siku ya leo nimejifunza somo zuri ambalo nasema faida zenye baraka kwa mtu anayemtumikia Mungu. Binafsi mimi nimejifunza kitu kwamba ukimtumikia Mungu, Mungu atakutajirisha kwa utajiri unaotoka kwake. Pia tumejifunza mambo mengi kwamba ukimtumikia Mungu na Mungu atakutumikia, ukimheshimu Mungu na Mungu atakuheshimu. Kwa ni somo zuri ambalo kwa kweli binafsi limegusa maisha yangu na nina imani ya kwamba maisha yangu yataenda kubadilika kupitia somo la leo. Kwa hiyo tumtii Mungu wapendwa, na tuzidi kumtumikia Mungu na kumtii Mungu, na Mungu atazidi kutupa baraka tele zaidi na zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elizabeth Simoni Damiano, nasali kanisa la FPCT Mafiga Galilaya Temple chini ya mchungaji kiongozi. Leo tulikuwa tuna ibada nzuri. Ibada yetu ya leo ilikuwa inasema faida za kumtumikia Bwana. Kiupande wangu mimi nimejifunza mambo mengi kwamba ukimtumikia Bwana utapata mambo mengi sana. Utapata mme au mke anayetoka kwa Mungu, yani mwenye tabia nzuri. Pia nimejifunza ukimtumikia Bwana atakubariki kwa viwango vikubwa, kazini kwako atakuinua. Yaani nimejifunza mengi. Kiupande wangu mimi neno la leo limenigusa sana. Nawakaribisha wote, karibuni kanisani kwetu. Mungu awabariki.
Naam, nikualike wewe mpenzi mtazamaji ukapate kumsikia mhubiri wetu nawe utabarikiwa.
Faida zenye baraka za mtu anayemtumikia Mungu. Mwambie mwenzako, wewe unamtumikia Mungu? Mshike mkono, mwambie mwenzako, wewe unamtumikia Mungu? Sijasikia. Mwambie mwenzangu, wewe unamtumikia Mungu? Mwambie kuna faida ya watu wanaomtumikia Mungu. Sema tena, kuna faida ya watu wanaomtumikia Mungu. Mwambie kuna hasara wasiomtumikia Mungu. Mwambie mwenzangu, uko kundi gani? Maana kwenye kwaya haupo, kufagia kanisa haupo, kuimba kwaya haupo, kwenye maombi haupo, shughuli zozote za kanisa haupo. Sasa wewe uko upande wa nani? Tuangalie hizo faida za kumtumikia Mungu. Ziko faida 11, lakini pale utakapoishia ni hapo. Bwana asifiwe. Faida ya kwanza, unabarikiwa na watu wa nyumbani mwako, watashibishwa. Ukimtumikia Yesu vizuri, faida mojawapo ya faida mtu kumtumikia Mungu, unabarikiwa wewe na watu wanaoishi nyumbani mwako, wanashibishwa, wanakula vizuri. Wale wa nyumbani mwako, wale ambao wako kwenye himaya yako, wawe ni watoto, watu mbalimbali. Faida mojawapo ambayo ni faida ya kumtumikia Mungu, unafanikiwa. Wale wa nyumbani mwako wanashibishwa, wanatamani kukaa kwako, wanatamani kuishi kwako. Kuna nyumba nyingine mtu akiitembelea, kama alikuwa amepanda siku 10, anapunguza siku kulingana na milo iliyopo. Bwana asifiwe. Niwahi kuambia siku moja nimeenda Dar es Salaam, nikaomba maji ya kunywa, nikaona wanaenda kununua maji barabarani yale ya Kandolo. Ya maana mle ndani maji ya kunywa hamna. Nikamwambia rafiki yangu, hii nyumba tumepoteza mwelekeo.
Kama maji ya kunywa hayapo kwenye friji, hayapo kwenye mtungi, hayapo kwenye ndoo, ndoo zote hazina maji, hapa sio mahali pa kuishi. Kwa hiyo tuage tu jioni, tuambie tunasitisha siku. Lakini nyumba ya mtu aliyebarikiwa, akiingia mtu hatamani kuaga, akiingia mtu anang'ang'ania kama vile nini? Kupe. Jamani, amina. Wangapi wanatamani watu wakifika kwao wasitamani kuondoka? Pigie Yesu makofi mazuri. Nyumba ya mtu aliyokoka inajaa unga, nyumba ya mtu aliyokoka inajaa maharage, nyumba ya mtu aliyokoka inajaa mboga za majani, nyumba ya mtu aliyokoka sio vizuri. Na hii nimeshaitangaza, mlokole kwenda kununua unga wa lobolobo, jitahidi sana kununua mahindi, weka debe la unga ndani. Lakini jambo lingine, utabarikiwa chakula chako. Mungu atakuondolea magonjwa na kutokuharibu mimba. Kitu kikubwa katika maisha ya mwanadamu ni chakula. Kosa vitu vyote lakini pata ni jamani. Lakini Mungu ameahidi atakupa chakula, alafu ataondoa magonjwa yako. Magonjwa haya ambayo unaumwaumwa, mafua mafua, typhoid, hizo Mungu anaendelea kukuponya. Lakini kulazwa Mungu atakuponya pia. Jamani, amina. Ni neema kutokuugua. Hakuna anayependwa kulazwa, yupo hapa? Niliwahi kumkatalia nani daktari mmoja akasema karibu tena, kama ushinde kwa jina la Yesu. Aliniambia akasema karibu tena, kama karibia wapi? Hospitalini sio karibu tena, leba ni karibu tena. Yaani mahali pa karibu tena kwenye hospitali zote ni leba. Leba ukimaliza kujifungua wanakuambia mwakani karibu tena. Jamani, pigie Yesu makofi. Mahali pa hospitali pote ni leba peke yake. Na Mungu anione asikie kilio. Mwanamke kwenda leba sio dhambi, ni muujiza. Ndio maana wao wananipigia simu, Pastor, naenda kama mwanangu naenda. Na leba ni mahali pa heshima kuliko sehemu zote. Leba kina mama wanaamkia hata kama nesi na miaka 15. Tukasikia shikamoo nesi, shikamoo nesi. Lakini mahali pa nini jamani? Karibu tena, lakini sio hospitalini. Kutoka 23, 25, 27.
Kutoka 23 mstari wa 25 imeandikwa, nanyi mtamtumikia Bwana
Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu,
Mungu wenu, naye atakibarikia chakula
naye atakibarikia chakula chako.
chako,
Yaani mtu uliokoka chakula chako kimebarikiwa, hata kama ni mlenda, hata kama ni sukuma wiki, hata kama ni njegele, nini, mgegedu, mnafu. Biblia inasema Bwana atakubarikia chakula.
chakula chako na maji yako,
Chakula chako na nini jamani?
na maji yako,
Na maji yako, yale maji unayokunywa mtakatifu, mtu uliyeokoka, mtu unayekwenda mbinguni, chakula chako kimebarikiwa. Chakula chako kina namna nyingine, ni tofauti na chakula cha watu wengine. Na mumpigie Yesu makofi. Chakula cholishwa wewe ni chakula cha watu ambao wamebarikiwa na Yesu. Mtumishi wa Mungu kutoka Musa anasema chakula chako kitabarikiwa na maji yako ya imani ya kunywa.
nami nitakuondolea ugonjwa
Halafu akisha kubariki anasema nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
kati yako, hapatakuwa na mwenye kuharibu.
Sasa Mungu akisha kuondolea magonjwa ni neema, sio neema jamani? Wangapi wanataka Mungu aondolee magonjwa? Mpige Yesu makofi. Na ndio.
Kutumika kwa Bwana kuna faida maradufu. Nikiripoti kutoka hapa katika kanisa la FPCT Mafiga lililopo Morogoro mjini chini ya mchungaji kiongozi Julius Fumbo. Na kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa ripoti hii, ni mimi mwandishi wako Amanda Sungula.